Mpenzi mtazamaji wa Kwanza Television, ni wakati mwingine tena unapopata fursa ya kutazama kipindi chako cha Hoja kwa Hoja, kipindi ambacho kinakuletea mjadala masuala mbalimbali yanayohusiana na matukio ya kijamii katika nyanja tofauti za kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa ujumla. Leo hii basi tutakuwa tunazungumzia juu ya mazoea na uhalisia kinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Kama unavyotambua mpenzi mtazamaji, hivi sasa dunia iko katika mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi hivyo vinavyozidi kuchukua maisha ya wananchi kwa maelfu duniani, lakini kadhalika wengi wakibainika kuwa wanaishi na virusi vya korona. Basi leo hii tutakuwa na mgeni wetu Joyce John, yeye ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma kutoka katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, lakini akiwa ni mjumbe wa kamati ama kikosi kazi kilichoundwa na serikali katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya kikosi kikuu katika kuelimisha umma kuhusiana na kinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Karibu sana Joyce katika studio za Kwanza Television, hatuchuji.
Asante sana.
Unatoka katika wilaya ya Kinondoni ukihusika na masuala ya uhamasishaji, uelimishaji, kinga dhidi ya virusi vya korona, maambukizi yake.
Ndio, ndio.
Kamati yenu inafanya shughuli gani?
Kamati yetu ni kupita katika mitaa yote iliyoko manispaa, katika levo yetu ya manispaa, kuelimisha jamii kuhusu dalili, kumgundua mtu mwenye ugonjwa na jinsi ya kujikinga. Tunakuwa na magari ya PA system ambayo ndio tunatumia muda mrefu. Kwa hiyo yanakuwa na jumbe na pia sisi tunakuwa tunarudia kwa nyuma kuelezea pale panapohitajika, na pia tunapita kwenye vikundi mbalimbali kwa mama au mama lishe, kwenye maduka aina zote tunapita kwenye mikusanyiko, tunapita kwenye nyumba za ibada, tunaenda kutoa elimu huko.
Na njia ambazo zinatumika kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona mnazoelimisha umma ni zipi?
Njia tunazotumia kujifunza nadhani hizo hizo kwamba tukae umbali wa mita 1. Kama mnavyotambua wale virusi wa korona hawana uwezo wa kuruka zaidi ya mita 1. Kwamba akisharuka mita 1 lazima watashuka chini. Ndio maana tunasema angalau tukiwa tumekaa kwenye mazungumzo tusipungue umbali wa mita 1. Pia kuna kuvaa barakoa. Hujajua nani unakutana naye na ana nini, au wewe saa nyingine unakuta afya yako bado hujaijua. Kwa hiyo tunatakiwa ukiwa unafanya mazungumzo uwe unavaa ile barakoa. Barakoa itakusaidia kuzuia wale wa virusi kukufikia, na pia itakusaidia wewe kuzuia kumpatia mwingine. Na kama tulivyosema vina uwezo wa kuruka mita 1, hata labda unapita labda ndio viko katika stage ile vinaruka, visiweze kukupata wewe. Pia tunashauri kunawa kwa maji tiririka na sabuni kila wakati. Sabuni inasaidia sana kuosha wale virusi na kuondoka. Kwa hiyo tunatakiwa tunawe. Tulikuwa tuna mazoea zamani ya kusema kwamba tunanawa labda kabla ya chakula, kabla tukiwa tumetoka msalani. Sasa hivi tunanawa kila wakati. Umetoka umeguza mahali, umetoka kushika hiki, umetoka kufanya hiki, unatakiwa unawe mikono kwa maji tiririka. Lazima yanatiririka na lazima kuwe na sabuni. Kwa hiyo tunanawa kila wakati, au tunaweza kunawa bila hata sababu. Lazima unawe mikono. Hiyo ni kinga nzuri sana. Ndio.
Nilikuwa najaribu kupitia takwimu za utafiti wa idadi ya watu na afya na viashiria vya malaria ya mwaka 2015-16. Takwimu zinaonyesha kwamba kaya 2 kati ya 10 ambao ni sawa na asilimia 19 wana miundombinu ya usafi kwa ujumla. Lakini asilimia 86 ya kaya za vijijini wana miundombinu isiyo na ubora ikilinganishwa na asilimia 23 ya kaya za mijini. Swala hili mmewahi kukutana nalo na mnalifanya nini katika, mnafanyaje katika mazingira kama hayo?
Kwa sasa hivi, kwa hii issue ya maji, nadhani umeona kuna haya mashirika ya maji yameanzishwa sana mengi. Kuna huduma ya kusambaza maji, miundombinu ya maji. Ilianzaga na ile walikuwa wanasema kuna mabomba ya Mchina. Serikali yetu iko kwenye mpango mkubwa sana sasa hivi wa kutengeneza huu mfumo wa maji salama kwa wananchi wote. Kwa hiyo ni kampeni ipo, nadhani unaona hata Wizara ya Afya sasa hivi, Wizara ya Maji iko busy sana katika kuendeleza hiyo, kila mwananchi aweze kupata maji salama wakati wote. Ndio.
Mwanzo umezungumzia juu ya uvaaji barakoa.
Ndio.
Barakoa sasa hivi tumeona Dar es Salaam imekuwa ni kama mkoa mfano kwa sababu ya kiongozi mkuu, yani kwa maana mkuu wa mkoa alitoa agizo la watu kuanza kuvaa barakoa na wasiingie jijini Dar es Salaam kama hawajavaa barakoa. Lakini zipo za aina nyingi sana barakoa zinaonekana hivi sasa mtaani. Ubora wake unaostahili kwa mtu wa mvaaji wa barakoa ili ajikinge sahihi na maambukizi ya corona unatakiwa kuwaje?
Barakoa inayotakiwa kuvaliwa ni barakoa ambayo zimeruhusiwa na Wizara ya Afya, ambazo ni nyingi zinaitwa kama surgical mask, ambazo ndo zinatumika, ambazo zina layer tatu. Barakoa inatakiwa ina layer tatu kwamba wale virus wasiweze kupita kwenda kumkuta aliyevaa au aliyevaa kutoa kwa mwingine. Ndio sasa hivi kuna changamoto, watu wameanza kushona nini. Kuna mishauri inatolewa sasa hivi kwa mafundi cherehani kutengeneza barakoa zenye viwango, ziwe at least na layer tatu na ziwe zimetengenezwa na kitambaa ambacho ni pure cotton. Sio amekata kitambaa chake ni kitambaa mradi anauza. Na pia ziwe zimehifadhiwa vizuri. Kwa hiyo naona sasa hivi hata ukipita barabarani zinakuwa zimekuwa hang tu, unachagua unayotaka kutokana na rangi au na nini. Lakini Wizara ya Afya imetoa angalizo kwamba lazima ziwe zimekidhi viwango. Nadhani na TBS itaweza kusimamia hili. Ndio.
Katika moja matembezi yangu nilikuta barakoa ya aina hii. Barakoa hii imetengenezwa kwa kutumia malighafi ya mifuko ya kubebea mizigo ambayo ndio tunatumia hivi sasa, na watu wanaitumia.
Ndio.
Unazungumziaje kuhusu hizi?
Hii barakoa sio salama kwa mtumiaji. Ndio.
Na unapozungumza inakuwa na lelea vitambaa vitatu, ni kwa maana gani kwamba barakoa inakuwa na vitambaa cha kwanza, cha pili, cha tatu, vyote vikifuatana kwa pamoja?
Ndio. Cha tatu ndio. Kwa pamoja, vyote viko pamoja na vimeshikwa kwa pamoja.
Lakini pia kuna swala la vimeshikana kwa pamoja.
Yaani unakuta vimeunganishwa kwa pamoja, yani hawezi labda mpaka uchane ndio unaweza kuhesabu zile layers. Ndio.
Lakini kuna swala la upumuaji hapo, inakuwaje?
Kwa upumuaji waga sio kwamba zinabana sana. Hata sisi tukiwa tumevaa zote zina layer tatu, lakini upumuaji upo sawa kabisa kwamba haijabana ile ya kusema imebana kama zile nyingine ambazo za N95 ambazo tunatumia sana kwenye vyumba vyetu vya huduma. Zile wanavaa ni baada ya muda lazima uvue na ubadilishe.
Na ziko taarifa mbalimbali zinazoelezea juu ya aina hii ya barakoa kwamba ipo ambayo inaweza ikatumika kweli kuzuia virusi, ipo ambayo inatumiwa labda kwa ajili ya kuzuia harufu isimfikie yule mtu labda. Hii imekaaje?
Ndio, barakoa ziko, tuseme ziko kwa sisi watu wa afya sana sana tunazo aina mbili. Kuna ile ambayo inaitwa N95 ambayo mkiona imeziba kabisa, ambayo ndio imeshauriwa sana kutumika wakati wa kutoa huduma. Na kuna hizi za surgical ambazo ndio wengi wanazotumia pia katika kutoa huduma. Na pia wakati wa kutoa huduma hauvai kipindi chote. Unavaa kwa kipindi fulani, unabadilisha, unavua.
Na kwa mvaji wa kawaida, maana tumeona mtu anaamka asubuhi anaenda kazini, kutoka nyumbani amevaa barakoa, yuko kwenye gari ana barakoa, yuko ofisini mpaka anarudi, pengine ndio wakati wa kunywa maji na chakula ndo anaitoa. Hiyo hii
Kwa miongozo ya WHO, barakoa haitakiwi kuvaliwa zaidi ya masaa 4.
mfululizo ama kwa siku nzima.
Kwa siku nzima masaa 4 lazima ubadilishe. Lazima ubadilishe. Kwa hiyo sasa hivi ni lazima uvae barakoa wakati wote.
Na tukirejea katika masuala ya uvaaji, labda pengine ungetusaidia ukitazama namna ambavyo watu wanashiriki katika kuvaa barakoa, ambako pia ningependa nipate ufafanuzi kwamba kuna wengine hawavai barakoa lakini wanatumia kama vitambaa hivi vya mkononi, anajifunga. Kuna wengine kama kina mama wanatumia zile wanaita mitandio, mtandio anaupeleka kwenye pua, na inahesabika kama ni barakoa. Lakini pia kuna wale ambao wanavaa mavazi yale yanavaliwa sana na mwanamke wa Kiislamu, na hiyo inaonekana kama ni barakoa. Hiyo ni sahihi?
Kwa mpaka sasa hivi kutokana na miongozo na tafiti zilizofanyika, barakoa sahihi ni zile zinazoainishwa na Wizara yetu ya Afya. Bado utafiti unaendelea, lakini barakoa sahihi ni zile tu ambazo Wizara ya Afya imeziainisha. Ndio.
Na kwenye swala zima la uvaaji, namna ya uvaaji, utunzaji, maana kama tunavyosema kwa mtu ambaye amevaa barakoa kama sisi tulivyo, tunaonekana kama barakoa imekaa tofauti na mtu ambaye kama akifunga leso. Lakini Lakini aina namna ya uvaaji wa barakoa, hilo mnaiambia vipi jamii?
Kuna barakoa ambazo unakuta zina vimipira ambavyo unakuja unavalisha kwa nyuma ya masikio, na kuna zile nyingine za kufunga kamba, na pia kuna zingine zina vipira pia lakini vya kupitisha nyuma ya kichwa. Lakini wakati wa kuvua lazima uzingatie kwamba unatoa nyuma unapeleka kwa mbele. Ndivyo inavyotakiwa.
Nataka kusema kuna sehemu ya barakoa ambayo haitakiwi kuguswa muda wote, ambayo ni ipi?
Ndiyo, ndiyo. Hii sehemu ya mbele haitakiwi kuguswa. Ndio maana ukivua unapeleka kwa mbele, unaikunja, unatupa kwenye sehemu ya kutupia, si ya kutupa mahali popote.
Aha. Sawa, mpenzi mtazamaji wa Kwanza Television, kama nilivyokueleza awali ni kwamba kipindi hewani ni Hoja kwa Hoja, na leo hii tunazungumzia juu ya mazoea na uhalisia katika kinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona, na leo hii tuko na dada Joyce John kutoka katika kitengo cha elimu kwa umma ambaye pia anahusika na kamati ya kuhamasisha umma kuhusiana na kinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona. Basi tunapumzika kidogo na baada ya muda tena tutarejea kuendelea na mahojiano yetu. Hii ni Kwanza Television na mimi ni mtangazaji wako Mashaka Boniface Mgeta. Karibu kuwa nasi. Na mpenzi mtazamaji wa Kwanza Television, hatuchuji. Kabla ya kwenda mapumziko, tulikuwa tunazungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na uvaaji barakoa kama sehemu ya kinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona kutoka kwa mtaalamu wetu Joyce akitokea katika kitengo cha elimu kwa umma, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Joyce, wakati ukijadili ama tukijadili kuhusu swala la uvaaji barakoa, umetoa maelezo mazuri sana ya msingi. Unaweza kutusaidia ni namna gani sasa kwa vitendo mtu ameamka sasa anataka kutumia barakoa yake na hata anapoweza kuitoa kwa wakati mwingine?
Mfano wa barakoa yangu ni kama hii ambazo WHO na Wizara ya Afya bado inazitumia. Ni kwamba unakuta barakoa yako ni kama hii, kwa juu ukiangalia inakuwa kama ina kichuma laini kwa juu. Kwa hiyo hiki ndicho kinachotakiwa kukaa upande wa juu, ambacho kitakaa hapa juu ya pua yako ndio utakibania vizuri. Kwa hiyo unachukua barakoa yako ukiwa umeshanawa au umeshapaka mikono yako na sanitizer, unachukua barakoa kama ni kwenye mfuko au kwenye nini ilipo mahali salama, unaivaa kwa kuanzia kwenye sikio moja unapeleka na kwenye sikio lingine hivi. Ukishavaa lazima uipange vizuri na kile kichuma ukikunjie vizuri kwa hapa juu, na pia unaivuta inakaa ina support vizuri, kwa hiyo inakuwa iko tayari namna hii. Barakoa haitaki kufunika macho wala ikaacha labda pua chini ikabaki wazi au vipi, inatakiwa ibaki hivi. Na wakati wa kuvua tunaanzia kwa nyuma, unatoa hivi, unakuja na kwenye sikio la pili, unaitoa, unaikunja vizuri, unaweka kwenye chombo cha kutupia barakoa. Hatutakiwi kuzisambaza kwa ajili unaweza kukuta ulikutana na virusi au wewe mwenyewe ni mwathirika ukawa umesha iharibu ile barakoa. Kwa hiyo unaitupa kwenye chombo kinachostahiki kuwekwa barakoa.
Kwa hiyo kuna dhana Joyce kwamba mtu anapovaa barakoa, wengine wakiamini kwamba anakuwa ameshajihakikishia kwa 100% kwamba sasa ameweza kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona.
Hapana, mtu anavaa barakoa kwa ajili ya kujikinga kwanza yeye binafsi, kama hajajua kama amepata hivyo virusi, au kukinga jamii inayomzunguka. Kwa hiyo barakoa ina kazi mbili, kujikinga yeye au kuikinga jamii inayozunguka.
Na unapovaa barakoa unaweza ukaishi pengine kwa kuchangamana na watu kwa sababu tayari una kinga ya katika kama swala zima la kukaa umbali wa zaidi ya mita 1. Unaweza ukakaa karibu chini ya mita 1 kwa sababu umevaa barakoa.
Hapana, pamoja na kuwa umevaa barakoa unajikinga wewe au unawakinga wenzio, bado ule umbali unatakiwa uweko pale pale, kwa sababu kuna ishu labda ya kugusana, nayo inasaidia kuepusha. Ukikaa mbali sio rahisi mgusane. Kwa hiyo inasaidia mengi wakati mkikaa umbali usiopungua mita 1. Ndio.
Na katika siku za karibuni, hasa baada ya nchi ya Madagascar kutangaza kuwa na tiba ya corona, ya tiba asili ya virusi vya corona, Tumeona mjadala mkubwa sana ukielekezwa huko na pengine zimeibuliwa njia nyingine kama za kujifukiza. Hii njia ya kujifukiza, ninyi kama wahamasishaji mnapokwenda huko mtaani mnaizungumziaje?
Hii njia ya kujifukiza nadhani ilikuwepo kuanzia zamani, tulikuwa tunatumia, lakini kwa miongozo ya wizara yetu bado tafiti zinaendelea. Kwa hiyo zitakuja na jibu sahihi kwamba tutajifukiza na kwa namna gani, na nani anatakiwa kujifukiza, nani hatakiwi kujifukiza. Bado tafiti zinaendelea katika ishu ya kujifukiza. Ndio.
Na katika mwendelezo huo tumeona kwamba hamasa kubwa pia inatolewa kuhusu watu kula vyakula vyenye vitamini C. Tumeona hata juzi naibu waziri, nadhani jana juzi, naibu waziri wa afya ametweet kwenye mtandao wake kwa akizungumzia juu ya uhaba unaokwenda kutokea sasa wa vidonge vya vitamini C na kuwahimiza wananchi watumie hasa kula vyakula vya vitamini C. Je, ufahamu huu upo kwa kiasi gani katika ngazi ya jamii huko mnakoshiriki?
Katika ngazi ya jamii bado, yani kuna ile kwamba kama tunavyojua katika yale makundi ya vyakula, ili uwe na afya nzuri lazima uzingatie vyakula katika yale makundi yake matano. Sasa katika na kila kundi lina umuhimu wake katika mwili. Sasa tukija katika hili la matunda tunda ambalo linazalisha zaidi vitamini C, na kazi ya vitamini C katika mwili ni kujenga kinga, kuimarisha kinga ya mwili. Na tafiti za mwanzo ambazo bado zinaendelea zinaonyesha kwamba ukiwa na kinga nzuri vile virusi haviwezi vikakuathiri sana. Kwa hiyo ndio huko kulikotokea ambapo watu wanasema tuimarishe sana kinga kwa ajili ya kunywa, ya kutumia matunda. Sasa watu wanaona wabusti zaidi kwa kuongeza vile, lakini pia kwa kutumia machungwa nini, ukala kama kawaida, kama tunda la kawaida, unapata hiyo hiyo vitamini C. Sio lazima mpaka ukameza vile vidonge. Vitamini C inapatikana kwenye matunda ya aina yote na ni kwa ajili ya kujenga tu kinga ya mwili wako.
Na hili huko mtaani likoje ambako mnapita pengine kuangalia tunda linachukuliwaje na raia wa kawaida?
Kwa kweli bado hiyo ni changamoto sana, watu wanakimbizana sana na hizo dawa, watu wanakimbizana sana na malimao zaidi na ndimu, ndio watu wanazokimbizana. Nadhani hata masokoni ndio bidhaa ambayo sasa tunasemaga imepanda chati kwa kipindi hiki.
Na swali nilizungumzia kuhusu upatikanaji wa tiba kule Madagascar, lakini hata hapa kwetu sasa tumeona watu wengi sasa wanazidi kuibuka. Mwingine anasema mti hata ule ulioko kwa Madagascar huku Tanzania pia upo. Mwingine anasema nimeona kwenye akaunti moja, sina hakika kama ni sahihi, ya mbunge mmoja naye anasema amegundua dawa kwa kutumia dawa ya mitishamba. Ili swala la mitishamba katika mwongozo mlionayo na utekelezaji wake kwenye ngazi ya chini ukoje?
Katika suala la mitishamba lipo katika wizara yetu ya afya, na kuna kitengo kabisa ambacho kinashughulikia mambo ya mitishamba, na kawaida wanakwenda pale wanapeleka sampuli zao, zinapimwa, zinafanyiwa tafiti, na kuna ambao wengine wamepita hata Muhimbili pale kuna kitengo cha mitishamba. Kwa hiyo ni utaratibu tu, kila mtu atakachogundua anachoamini kinafaa afuate tule mtiririko unaotakiwa kufuatwa. Kitengo kipo kabisa, na ukienda pale unapokelewa na kila kitu, maelekezo yote utapata, na kama akipeleka bidhaa yake ikaonekana inafaa, inapitishwa.
Ni changamoto gani hasa mnakumbana nazo mnapoenda kwenye jamii? Tunajua kwamba kuna masuala ya uelewa, kuna masuala ya mazingira ya maisha ya kawaida ya wananchi. Ni mambo gani kama mwelimishaji mnakumbana nayo huko na namna gani mnayatatua?
Kwa tunapopita kwenye jamii wakaona ni gari la halmashauri linapita linatangaza. Wengi walikuwa mwanzoni wanadhani labda ile tunakuja labda tunagawa barakoa, tunagawa vitakasa mikono. Kwa hiyo mara ya kwanza walikuwa wakishasikia tu gari lapita mtaani, wataweza kuja wengi, tunaomba barakoa, tunaomba sanitizer. Lakini unaambiwa kwamba sisi tumekuja kwa ajili ya kuelimisha, tuna mabango tunabandika, tuna vipeperushi na pia tuna elimu tunatoa kwa maswali walionayo tunayajibu.
Na hoja nyingi wanazoziibua wao kuhusiana na masuala ya corona Tanzania ni zipi hizo?
Sana sana ni hiyo ya kusema kwamba nile nini, nitumie nini, dawa gani natibu. Wengi wanadai wanataka dawa hapo hapo ili waweze kutibu. Wengi wanasema huu ugonjwa kwanza sio wa kwetu, wengine wanaamini hivyo. Yaani changamoto ni nyingi kwa kweli kwenye jamii.
I see.
Ndio.
Lakini pia tuna namna ya hitaji kama hilo unalosema la watu kutaka kupima.
Ndio.
kupima kuhusu kama wana virusi ama hawana virusi, waweze kuchukua hatua. Hivi upimaji huu wa virusi vya korona unafanyikaje?
Upimaji wa virusi vya korona ni kwamba mpaka mtu anakuwa ameenda kwenye kituo, ameshakuwa labda na dalili, kuna jinsi atakavyojieleza na daktari pale ndio atakapojua kwamba hii inaweza ikawa ni korona au ikawa ni ugonjwa mwingine. Kwa hiyo tutambue bado malaria ipo na ina dalili zile zile za kufanana. Kwa hiyo jinsi daktari atakavyomuona mgonjwa wake ndivyo atakavyojua atamtibu kwa njia gani au atakavyojua ampeleke upande gani. Kwa hiyo daktari akifika kwenye vituo vyetu tuna wataalamu kabisa waliobobea ambao wanajua dalili zote na wanajua jinsi ya kupima mgonjwa. Kwa hiyo pale atakapofika ndivyo itakavyojulikana.
Kwa hiyo ni swala la kusubiri muhitaji ama mtu anapokwenda kutafuta huduma za afya ndio ambako huduma ya upimaji inafanyika, na si kwamba labda pengine kwenye hizi mipango ya utekelezaji wa hii uhamasishaji kuna huduma kama hiyo.
Ndio. Bado kwa sasa bado tunatoa katika level ya vituo vyetu vya vinavyotolea huduma. Kwa ajili hata hii huduma bado ni bure, hakuna mtu anayelipia vipimo vya korona.
Mm.
Kwa hiyo anakwenda pale, nadhani ni kwa ajili bado tuko kwenye ule mfumo kwamba ni kitu ni janga au ni dharura imetokea.
Mhm.
Kwa hiyo tunaenda katika level ya namna hiyo.
Mm.
Labda kama kadri tunavyokwenda na wizara yetu ikaona kwamba kuna uhitaji, kuna miongozo itakavyofuata jinsi ya kulimanage jambo hili.
Mm. Mm. Unazungumzia vituo vya afya ambavyo tayari tunaona kwamba kumekuwa na hoja kwamba kuna upungufu wa wataalamu kwa maana madaktari, vifaa vya upimaji. Tumeona pia baadhi ya watu wakichangia kwenye mitandao ya jamii kwamba wanakwenda kupata huduma lakini wanakuta huduma kule tayari hospitalini kumejaa. Hii mnakumbana nayo vipi huko?
Kwa ishu ya vifaa ipo, hiyo upungufu wa vifaa kwa kweli haupo.
Mm.
Na katika hili tangu ugonjwa ulivyokuja kuna timu kabisa kwa ajili ya ugonjwa huu. Kwa hiyo naamini wa madaktari na wauguzi wapo.
Mm.
Kwa ajili ni timu kabisa, yani ni timu inayojitegemea kabisa, ipo rasmi. Kwa hiyo hata taarifa zinapofika tu ina respond upesi kwenda kufuata mahali penye shida, mahali pa kurescue, hiyo timu ipo. Kila halmashauri ina timu na mkoa ndio wanaotusimamia.
Mhm. Unafikiri pamoja na hilo unalolisema ni njia sahihi sasa kwamba tunaweza tukapata takwimu za watu wanaoishi na virusi vya korona kwa kuwasubiri waje wapime hospitalini, ama pengine pawepo na njia mbadala kama kuanzisha vituo maalum vya kupima kwa hiari?
Kuna miongozo katika kila kitu, kuna miongozo. Hata jinsi ya matibabu ni kuna miongozo yake ya kufuatia.
Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tunafuatilia ile miongozo ya WHO ambayo Wizara ya Afya ndio inayoisimamia.
Mm.
Kwa hiyo kutokea badiliko lolote lazima watu wataarifu kwamba sasa hivi tunafanya hivi na ndio tunaendelea hivi.
Mm. Mhm.
Ndio.
Nafanya kazi katika ngazi ya chini kwenye jamii kwa kawaida, na huko tumesikia kumekuwa na moja ya taarifa zinazotoka kwa watu na pengine zingine zilikuwa zinawashtua katika kuzungumzia juu swala la corona, ni mfumo wa mazishi ya watu wanaosadikika kwamba wamekufa, vifo vikichangiwa na maambukizi ya virusi vya corona, na wengine wamesikia wakiripotiwa kwamba wanazikwa usiku.
Ndio. Ndio.
Hilo mnakutana nalo na hali ikoje kwenye jamii huko?
Kwenye jamii kuna malalamiko ndio, lakini mtu akifa lazima apimwe kama ilikuwa ni korona. Akiwa ni korona, serikali inahusika. Asipokuwa ni korona, familia inakabidhiwa mwili wao, wanaendelea kwa heshima zao za kifamilia.
Mm.
Lakini kama alikuwa ni korona, hiyo lazima serikali ihusike katika, lakini ndugu wanahusishwa kwa idadi ndogo. Sio kama unajua tumezoea Uafrika wetu, msiba ndio unakuwa ndio mahali pa kukutania na wengine.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo lakini akiwa kweli ni mwathirika wa korona, kuna idadi unapewa na miongozo jinsi ya kuzika inatolewa, lakini serikali inasimamia mwanzo mwisho. Lakini akiwa hana maambukizi yoyote, familia inakabidhiwa, wanaendelea na utaratibu wao bila tatizo lolote.
Unafikiri tukio kama la kuzika ndugu waliofariki, iwe ni kwa korona ama sio kwa korona, tukio la kuzika watu usiku huko kwenye jamii wanalichukuliaje? Na pengine madhara yake ama athari zake kwa uelimishaji dhidi ya kinga ikoje?
Hiyo nadhani ni maneno tu wanaongea. Unajua kwenye jamii kuna mambo mengi, hata kwenye jamii kuna madaktari wengi.
Yaani kila mtu ni daktari kwenye jamii, kila mtu anaweza akawa hata yeye ni mwenyekiti, akawa yeye ndio yuko kwenye, ataanza kuambia kweli mimi nilikuwa kabisa kwenye ile timu. Hivyo vipo, hiyo hayo maisha yapo. Kwa kweli hatuishi kwa uvumi, tunaangalia kitu ambacho kinafanyika kutokana na miongozo. Ndio.
Unawaambia nini sasa katika ushauri wa jumla juu ya ushiriki wa umma katika vita dhidi ya maambukizi ya virusi hivi?
Tunasisitiza kufuata yale masharti yanayotolewa na Wizara yetu ya Afya, kupunguza mikusanyiko isiyokuwa na lazima, safari zisizokuwa na lazima pia kuzipunguza, kukaa umbali usiopungua mita 1, kuvaa barakoa wakati wote, kunawa kwa maji safi ya kutiririka pamoja na sabuni wakati wote. Hii itakukinga sana na korona na kwa urahisi zaidi. Ni rahisi, haina gharama kuitumia. Kwa hiyo kila wakati mtu anawe, kukaa umbali usiopungua mita 1, kuvaa barakoa, safari zisizokuwa na lazima zipungue. Watu wakae nyumbani, wakufanya shughuli zao, waende kwenye shughuli na kurudi majumbani kwao. Tunashukuru rais wetu ametuambia tuendelee kufanya kazi ili tuweze kupata mlo, riziki yetu ya kila siku.
Riziki ya kila siku.
Mtu aende kwenye shughuli zake, akimaliza arudi nyumbani. Na hata akienda kwenye shughuli zake, ile umbali azingatie sana ule umbali. Avae barakoa wakati wote na anawe kwa maji tiririka safi na sabuni wakati wote. Ni hiyo tu nayoacha nayo.
Hayo ndiyo sehemu ya ama huo ndio sehemu ya ushauri wa Joyce John, mratibu wa elimu ya afya kwa umma katika halmashauri ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambaye leo hii tumekuwa naye katika kipindi hiki cha Hoja kwa Hoja. Joyce, karibu tena wakati mwingine katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi kuelimisha umma ili angalau siku moja tuweze kuiona tukiwa na Tanzania isiyokuwa na virusi vya korona. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kufika kwako, na sisi kama Kwanza Television tunatakieni kila laheri, na vile vile tunaungana nanyi katika jitihada hizi kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ikiwezekana anafikiwa na elimu sahihi ya kinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Karibu tena.
Asante sana.
Basi mpenzi mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Hoja kwa Hoja. Na kumbuka kwamba leo hii tulikuwa tunazungumzia juu ya mazoea na uhalisia kinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Na leo hii tulikuwa na Joyce John, huyu ni mratibu wa afya, mratibu wa elimu ya afya kwa umma kutoka katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mimi ni mtangazaji wako Mashaka Mgeta, mpaka wakati mwingine, kwaherini na karibuni tena.